Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Madam President, under your leadership, Tanzania has taken important and meaningful steps, and President Joe Biden and I applaud you.
Thank you.
You have been open to working with the political opposition. We have discussed that. You have lifted the ban on political party public rallies. You worked to improve the freedom of the press. And just yesterday, you participated, as you mentioned, in the Summit for Democracy. On the subject of economic growth, good governance delivers predictability, stability, and rule of law, which businesses need to invest. Working together, it is our shared goal to increase economic investment in Tanzania and strengthen our economic ties.
Yes.
To do so, I am pleased to announce a series of new initiatives. One, the Export-Import Bank will sign an MOU with Tanzania, which will facilitate up to $500 million in U.S. exports to Tanzania. In the
Safari mpya ya mageuzi kwa Rais Samia. Hongera kwa maendeleo ya utawala wako. Umekuwa kinara kwenye mageuzi ya kidemokrasia katika nchi hii, na kwa njia hiyo tumeimarisha uhusiano wetu, na leo hii ni sehemu ya kuimarishwa kwa uhusiano baina ya mataifa yetu mawili na chini ya uongozi wako. Hayo ni maneno ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris alipofanya ziara ya kiserikali nchini Machi 30 mwaka jana na kupokewa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam. Kamala alimwelezea Rais Samia kwamba anatambua amefungua milango ya kufanya kazi na vyama vya upinzani, ameondoa marufuku ya mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa, ameimarisha uhuru wa vyombo vya habari na amekuwa akishiriki makongamano ya kidemokrasia. Maneno hayo yanaakisi namna Rais Samia alivyofanya mageuzi kwenye nyanja za kisiasa, kijamii, kiuchumi na kiutamaduni, na maneno hayo ya Kamala yanawakilisha mtazamo wa jumuiya ya kimataifa juu ya utawala wake. Hapa nchini, wadau wa kidemokrasia wanachambua uimara wa upungufu wa mageuzi yaliyofanywa na Rais Samia ndani ya miaka 3 ya utawala wake. Samia ametimiza siku 1,096 tangu alipoapishwa kuwa rais Machi 19, 2021 Ikulu Dar es Salaam baada ya kifo cha mtangulizi wake John Magufuli.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Moja ya mambo yaliyofanywa na Rais Samia baada ya kuingia madarakani ni kufanya mageuzi ya kisiasa, akilenga kuondoa vikwazo na siasa za chuki na kuingiza maridhiano licha ya tofauti zao za kiitikadi. Katika hilo alianzisha mazungumzo na vyama vya siasa nchini kupitia Baraza la Vyama vya Siasa na chama kikuu cha upinzani Chadema, na aliunda kikosi kazi kilichokusanya maoni ya wananchi na kutoa mapendekezo ya namna ya kutatua changamoto zilizoibuliwa kuhusu demokrasia ya vyama vingi.
Baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa ni kuruhusiwa mikutano ya hadhara, ruzuku igawiwe sawa na vyama vyote, marekebisho yafanyiwe kwenye tume ya uchaguzi na mchakato wa kuandika katiba mpya ukamilishwe. Sehemu ya mapendekezo hayo yametekelezwa na serikali ya Rais Samia kama vile kuruhusu mikutano ya hadhara, maboresho ya tume ya uchaguzi, ingawa bado wadau wanadai hajakidhi haja. Kutokana na maboresho hayo, mwanazuoni katika taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo Profesa Ambrose Kesi alitafsiri miaka mitatu ya kiongozi huyo kuwa yenye mafanikio zaidi kuliko changamoto. Profesa Kesi amesema ndani ya kipindi hicho Rais Samia amerudisha uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa maoni na hata wa kukusanyika kupitia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, akitolea mfano akisema hatua ya Rais Samia kuongoza kwa falsafa ya 4R, maridhiano, mabadiliko, ustahimilivu na kujenga upya, ni moja ya mafanikio ambayo yamewezesha majadiliano katika siasa na hata uchumi. Profesa Kesi alisema mkuu huyo wa nchi ameonyesha uharaka wa kuchukua hatua dhidi ya mtendaji yoyote anayelalamikiwa na wananchi. Kwa namna tofauti, hata hiyo, nia ya mabadiliko ya kisheria inatazamwa na Conrad Masabo kwa idara ya sayansi ya siasa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa inaakisi utashi wa kisiasa wa rais aliyepo madarakani, na jambo hilo ni moja ya mafanikio katika utendaji wake wa miaka mitatu. Ndani ya kipindi hicho yamefanyika marekebisho ya kisheria tatu za uchaguzi, lengo likiwa ni kuweka mazingira mazuri ya kisiasa nchini na kujibu kiu ya wananchi wanaotaka kuona mabadiliko. Sheria zilizotungwa na bunge ni pamoja na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya tume ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Hata hivyo, baadhi ya wadau kikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huzikosoa wakisema marekebisho hayo hawajagusa msingi wa tatizo. Chadema ilianzisha maandamano nchini kupinga sheria hizo ikidai kwamba suluhisho la kuwa na chaguzi huru na za haki ni kuwa na katiba mpya ya wananchi itakayotoa mazingira ya usawa kwenye uchaguzi. Tayari chama hicho kimefanya maandamano katika majiji makubwa ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, na hivi karibuni kimetangaza kuanza awamu ya pili ya maandamano hayo katika mikoa mbalimbali. Wakati Rais Samia anaingia madarakani, ulimwengu ulikuwa unakabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 na mataifa mbalimbali duniani yalichukua hatua kadhaa za kujikinga na ugonjwa huo, ikiwemo kutangaza karantini na kutoa chanjo ya virusi hivyo. Mtangulizi wake hayati Magufuli alikataa chanjo ya Uviko 19, hivyo hazikuruhusiwa kuingia nchini. Hamasa kubwa ikawekwa kwenye matumizi ya mitishamba na kujifukiza kama njia ya kutibu maradhi hayo.
Katika kipindi hiki ambapo kuna magonjwa gonjwa yanajitokeza tokeza yasiyojulikana kama korona, nchi nyingi wananchi wake watakuwa wamejifungia ndani. Sisi Watanzania hatujajifungia ndani na hatutegemei kujifungia ndani, na wala sitegemei kutangaza hata siku moja kwamba tunajifungia ndani, kwa sababu Mungu wetu yuko hai na ataendelea kutulinda Watanzania. Lakini pia tutaendelea kuchukua tahadhari zingine za kiafya, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Unajifukizia huku unamuomba Mungu, unaswali, unasali, huku unapiga zoezi la kufanya kazi la kulima mahindi, kulima viazi, ili ule vizuri, ushibe, korona ashindwe kuingia kwenye mwili wako. Mtatishwa sana ndugu zangu wa Tanzania, lakini simameni imara. Ninajua wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa, na walikochanjwa huku wamekuja huku wametuletea korona ambayo ni ya ajabu ajabu. Simameni imara, chanjo hazifai.
Hata hivyo, muda mfupi baada ya kuingia madarakani, Rais Samia alitangaza kuruhusu chanjo kuingizwa nchini na kuhamasisha wananchi kwenda kuchanja, huku yeye mwenyewe akiwa mtu wa kwanza kupata chanjo hiyo Na hatua hiyo, Rais mteule wa Chama cha Madaktari Tanzania Dr. Mugisha Nkoronko alisema uongozi wa awamu ya sita ulipoingia madarakani ulichukua mtazamo wa kitaalamu, mawazo jumuishi na ushirikiano mpana na mashirika ya kimataifa kuhusu chanjo na mikakati mtambuka kuelekea kudhibiti ugonjwa huo. Aliendeleza jitihada za utafiti na utengenezaji wa chanjo hapa nchini zilizoasisiwa na mtangulizi wake. Alikabiliana na athari za Uviko 19 kwa hatua madhubuti zilizokubalika na wengi ndani na nje ya Tanzania, anasema Dr. Nkoronko. Mageuzi ya Samia hayajaishia katika siasa na afya pekee, bali katika uchumi wa nchi kwa ujumla, ukiangazia hatua za kufungua nchi kibiashara na uwekezaji. Alisema katika utawala wake mwelekeo utakuwa kurudisha imani kwa wawekezaji na kutoa vivutio kwa wawekezaji mahiri, ikiwa ni pamoja na kuwezesha uwekezaji kufanyika kwa haraka. Rais Samia alisema kutakuwa na sifa na matakwa maalumu yatakayowekwa kwa uwazi katika kutambua miradi ya mikakati itakayostahiki vivutio vya kodi au vivutio vingine.
Swala la watu kupewa bili za nyuma za kodi walipe leo. Ndugu zangu, nataka kusema hivi, miaka yote hiyo watoza kodi wapo, kama ni halmashauri zipo, mmeachia watu hawakulipa. Leo hii unampelekea mtu bili la miaka 5 6 nyuma alipe leo. Wakati ule ulikuwa wapi?
Suala la upatikanaji wa mitaji nalo halina budi kuangaliwa kwa makini mkubwa. Vilevile alisema serikali yake inakusudia kufanya mageuzi ya kiutendaji kwenye mfumo wa utozaji na ukusanyaji kodi, kuweka mfumo utakaorahisisha na kuvutia walipa kodi na kutengeneza wigo mpana zaidi wa walipa kodi ikilinganishwa na walipa kodi waliopo leo. Hivyo basi, kuna kila haja ya kutanua wigo wa walipa kodi na vilevile kuweka mifumo rafiki ya ulipaji na ukusanyaji wa kodi. Ningependa kuona wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wanalipa kodi bila shuruti na matumizi ya nguvu, wakitambua kwamba kodi ni maendeleo yao, alisema Rais Samia. Na kauli hiyo iliyofurahisha jumuiya ya wafanyabiashara ikiwa imepita miezi 16 tangu Novemba 22. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Uledi Mussa alisema vikosi kazi vilivyokuwa vinatumika kukusanya kodi kwa mabavu viondolewe ili kuhakikisha kunakuwa na haki katika ukusanyaji wa mapato nchini. Kwa sasa tunakusanya mapato bila mabavu, waachane kabisa na matumizi ya mabavu. Tunataka walipa kodi wajisikie vizuri kabisa, alisema wakati akizungumza na Jukwaa la Wahariri Tanzania TAF. Aidha, akilihutubia Bunge, Rais Samia alisema uongozi wake una dhamira ya kufanya mapitio na uchambuzi wa kina kwenye uendeshaji wa mashirika ya umma akiwa na lengo la kuyafanya yaweze kujiendesha kwa faida. Katika kutimiza kusudi hilo, Desemba 15, 2023, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo alitangaza kuunganishwa na mashirika na taasisi 16 na kufufua mashirika na taasisi za umma 4 ili kuongeza tija katika utendaji kazi. Katika kipindi cha Machi 2021 hadi Machi 10, 2024, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kimesajili miradi 1188 sawa na ongezeko la asilimia 63.19 ikilinganishwa na miradi 728 iliyosajiliwa katika kipindi kama hicho Machi 2018 hadi Machi 10, 2021. Kwa upande wa ajira zilizozalishwa kutokana na usajili wa miradi, kumekuwa na ongezeko la asilimia 231.63 kutoka ajira 1004.172 zilizozalishwa kipindi cha miaka mitatu na kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2021 mpaka ajira 345.464 zinazotarajiwa katika kipindi cha miaka mitatu ya awamu ya sita Kuanzia Machi. Thamani ya mitaji ya miradi ya uwekezaji iliyosajiliwa TIC kuanzia Machi 2021 hadi Machi 2024 ikilinganishwa kipindi kama hicho Machi 2018 hadi Machi 2021 imeongezeka kwa asilimia 137.5 kutoka dola za Kimarekani milioni 6.33 hadi dola za Kimarekani bilioni 15.4. Akieleza kwa nini imekuwa hivyo, mkurugenzi wa Benki ya Biashara Tanzania TCB Adam Mihayo alisema katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan mengi yamefanyika. Kwa ujumla wake yamerudisha imani kwa wawekezaji na kukuza biashara. Mihayo ametoa kauli hiyo wakati akizungumza safari ya uongozi wa Rais Samia iliyoanza Machi 19, 2021, akisema mazingira ya kufanya biashara yameimarika, imani ya wawekezaji imeongezeka, jambo ambalo linaonekana kupita takwimu ya uwekezaji nchini. Anasema Rais Samia amefanya kazi kubwa ikiwa ni pamoja na kudumisha amani ambayo ikikosekana watu hawawezi kufanya shughuli za maendeleo. Kuna hatua za makusudi zimechukuliwa na serikali ili kuhakikisha shughuli za kimaendeleo zinaimarika. Bajeti yake katika miaka mitatu zimekuwa zikitengeana fedha zaidi mwaka, mwaka hadi mwaka, alisema Mihayo. Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese ya Karagwe Dr. Benson Bagonza anasema Rais Samia ajitahidi katika hotuba yake ya kwanza kwa kuanza kauli ya kuliunganisha taifa. Hata hivyo, kuna mambo mawili ambayo bado hayako sawa. Alitaja mambo hayo akisema, mosi, maridhiano ya kitaifa ni zaidi ya vyama kuridhiana. Kuna makundi mengi katika utawala uliopita yalipanganyika yanahitaji kuridhiana. Kulikuwa na uhasama wa walipa kodi na watoza kodi, kulikuwa na uhasama wa wakulima na wafugaji, kuna uhasama kati ya vijana waliokosa ajira na serikali yao. Kwa hiyo kuleta maridhiano ya vyama vya siasa ni sehemu ndogo ya kuliunganisha taifa, na bado kuna kazi ya kufanya na rais anahitaji msaada, alisema Askofu Bagonza. Kiongozi huyo alisema hata yamekwama pamoja na nia nzuri ya mama kuleta maridhiano ya kisiasa, bado amekwama. Kwa maoni yangu, kwamisha na mambo makuu mawili. Yeye ni chama na yeye ni serikali. Kwa hiyo anashindwa aligaweje, lini awe chama na lini awe serikali. Ni kazi kubwa na anahitaji msaada na mshauri asikate tamaa na kurudi mezani. Askofu huyo alisema upatanisho ni wa siku moja, sababu nyingine, kwa sababu kilichosababisha mparanganyiko wa kisiasa ni cha kisheria zaidi na kikatiba kuliko mtu na mtu. Huwezi kuyatatua matatizo ya kisheria kisiasa na huwezi kuyatatua matatizo ya kisiasa kwa kutumia sheria. Mimi ninachoona amekwama kwenye eneo la kisheria na katiba, rais asaidiwe katika eneo hilo. Mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA Hashim Rungwe alisema utawala unalega kwenye kudhibiti ubadhirifu na usimamizi wa mali za umma, lakini kila uchwao watu wanaiba na haoni hatua zilizochukuliwa. Rais Samia kazi yake kila siku kutujulisha watu wanaiba fedha zetu, lakini hakuna hatua anazochukua dhidi yao, na utaratibu wao umekuwa hovyo tangu awamu zilizopita. Tunajua wanakula hela. Anasema watu wanaofuja fedha hizo wamekuwa wakijenga majumba ya kifahari, huku wananchi ambao ni wengi wakiambulia shombo kiasi cha kuendelea kujenga chuki. Angekuwa anachukua hatua tungeona, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kuchukuliwa hatua, na amekuwa akiishia kusema wanaofanya hivyo wajitathmini kwa wanaweza kuendana na kasi yake. Rungwe anaongeza hata tume zinazoundwa hawataki kushirikisha wadau kutoka vyama vingine, hivyo umekuwa ubaguzi ambao hauvumiliki kwa kushindwa kutambua kama wao ni Watanzania na wana uchungu wa rasilimali za nchi yao. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika alisema Rais Samia kwa muda uliodumu madarakani ameshindwa kuchukua hatua za kisera, kikodi na kiutendaji kubana matumizi ya serikali ili kupunguza mzigo wa maisha magumu wanaopitia wananchi. Matokeo yake bei za bidhaa zimekuwa zikipanda kila mwaka tangu aingia madarakani, jambo linalozidi kuleta hali ngumu ya kimaisha kwa wananchi. Ni eneo ambalo anapokwenda mbele anapaswa kuitazama, anasema Mnyika. Eneo la pili ni kasi ya ukuaji wa deni la taifa ndani ya muda wake umekuwa kubwa, anapaswa kulidhibiti kwa kutoendelea kukopa mikopo nje ya nchi ya kibiashara.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.